Unakumbuka yule striker hatari wa AS Vita Jean Makusu Mundele? Basi ni kwamba bado mchezaji huyo ana ndoto ya kuitumikia klabu ya Simba endapo mipango itakaa sawa. Iko hivi, kwa sasa Mundele ni miongoni mwa wachezaji halali wa timu ya RS Berkane ya nchini Morocco alikouzwa na AS Vita mwaka 2018 na kuanza kuitumikia mwaka uliofuata kwa mkataba wa miaka miwili. Itakapofikia mwezi Mei mwaka huu, striker huyo atakuwa mchezaji huru, na kama klabu yake haitoridhia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya, basi atakwenda kutafuta changamoto katika timu nyingine ambako mpya mara baada ya basi atakwenda kutafuta changamoto. Na akizungumza na moja ya vyombo vya habari pia hapa nchini Tanzania kwa njia ya mtandao, Mundele amesema anatamani kurudi Afrika, lakini zaidi akitaka kuichezea klabu ya Simba ambayo ana taarifa ya rafiki yake Deogratias Kanda Deo Kanda aliyetokea TPD Mazembe Englebert na wote raia wa Kongo anacheza nao ama anavyocheza. Amesema kabla ya kupata ofa ya kujiunga na klabu yake hiyo ya sasa aliwahi kuzungumza na viongozi wa Simba, lakini hawakufikia makubaliano mara baada ya wakala wake kutaka akacheze soka nchi ya Morocco. "Kama nitarudi Afrika nitapenda kucheza Simba ile ya Tanzania, kule yuko Deo Kanda, mchezaji mzuri wa kushirikiana naye," alisema Mundele. Endapo kwamba Simba itatimiza ahadi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ya kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa kutwaa ubingwa msimu huu, basi safari ya Mundele kuja Msimbazi itakuwa nyeupe kabisa kutokana na uwezo wake wa kupachika mabao hususan katika mechi za kimataifa. Wakati huu tukifahamu fika kwamba Simba inatinga katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika na ikiwa na mwendelezo mzuri wa kuona namna gani na jinsi gani pia ya mwendelezo wa kuweza kufanya vizuri katika hali ambayo imeelezwa kwamba wachezaji wawili wa Simba raia wa Brazil Gerson Fraga pamoja na wenzake Tairone Santos da Silva watakuwa wa kwanza kuweza kuachwa. Wakati huo itakuwa ni nafasi ya kuweza kupata nafasi nyingine ya kusajili wachezaji wengine pia wa kimataifa. Wakati huo ambao Simba iko katika mkakati madhubuti kabisa wa kuweza kuhakikisha kwamba inapata wachezaji watakaoendana na falsafa za kocha, lakini huku pia wakifahamu fika kuhusiana na hali halisi ya kikosi chao kuendana na namna na jinsi ambavyo kimekuwa na ushindani wa hapa na pale kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanakosa namba, lakini pia wakihitaji kuweza kuacha baadhi ya wachezaji ili kuongeza idadi ya wachezaji ambao wataitumikia klabu hiyo katika klabu bingwa barani Afrika. Inafahamika vita ya klabu bingwa barani Afrika ni kubwa na inahitaji wachezaji wazoefu wenye uzoefu, na ni kweli kwamba Jean Makusu Mundele ni miongoni mwa wachezaji wazoefu kwenye klabu bingwa barani Afrika. Amecheza akiwa katika klabu ya AS Vita, amecheza akiwa klabu mbalimbali barani Afrika, analifahamu soka la barani Afrika licha ya kwamba itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza katika ligi ya Tanzania, na kama atafanikiwa kufanya hivyo msimu ujao huenda tukamshuhudia pia, kwa sababu tunakumbuka katika dirisha kubwa lilofunguliwa msimu uliopita ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa sana, lakini mwisho wa siku akaenda RC ama RS Berkane ya nchini Morocco ambako walipelekwa huko na AS Vita ambako alianza kucheza msimu wa 2019 2020 na sasa hivi akihitaji kuweza kuondoka kwenda kujiunga na klabu nyingine kupata changamoto nyingine, lakini klabu aliyohitaji ya kwanza ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo alitaja moja kati ya klabu ambazo anatamani kucheza, lakini pia kuweza kuonyesha uwezo wake katika maeneo mbalimbali ili kujua jinsi na changamoto ambayo ipo. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao anakumbukumbu nao vizuri ni pamoja na Deo Kanda ambaye kwa sasa hivi ameongezewa pia mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa sababu alitoka TPD Mazembe kwa mkopo, alijiunga na Simba kwa mkopo na sasa hivi anataka kumuongezea mkataba ambao utamsababisha kuendelea kudumu ama kuwemo katika kikosi hicho kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo Simba kama watafanikisha hili, maana watatengeneza pacha nyingine ambayo inakuja kuelewana. Nazungumzia Deogratias Kanda pamoja na Makusu Mundele, miongoni mwa wachezaji ambaye amefanya vizuri pia pale katika ligi ya DR Congo kwa kiasi kikubwa wakati akiwa na AS Vita, na alikuwa kwenye mapambano pia wakati Simba inacheza na AS Vita msimu wa 18, mwanzoni mwa 18 kabla hajaondoka, na pale ambako Simba walionyesha nia ya kuweza kumhitaji ndo RS Berkane waliweza kumhitaji, lakini RS Berkane wanaonekana kama hawana nia ya kuweza kumuongezea mkataba Huku tunakoelekea. Kwa hiyo Simba huenda wakafanikisha dili hilo kwa kiasi kikubwa kwa namna ambavyo mambo yanaonekana. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine katika taarifa zingine, tetesi za usajili, masuala mengine pia yanayochukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Nini ambacho Simba amekifikia kama mwafaka kuweza kumhitaji mchezaji huyu, lakini ni wapi ambako wanataka kufanya marekebisho kuweza kuona namna gani pia ya kuweza kuwa na wachezaji wengi wa aina yake ambao watakuwa na mwendelezo mzuri pia katika kuhakikisha kwamba wanaipa Simba matokeo pale itakapohitaji kwenye klabu bingwa barani Afrika, namna na jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana kuweza kuona wanafika mbali kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu msimu wa 18-19 waliweza kuishia kwenye hatua ya robo finali walipoondolewa na TPD Mazembe Englebert, na kitu ambacho pia wanataka kuirejesha na maana Simba ndio kitu kinachowaumiza pia kwenye kuona namna gani ya kutinga tena na kufikia level zile za ile klabu bingwa barani Afrika walifikia katika msimu ule wakati wakiwa na mwalimu Aussems Patrick, na sasa hivi wako chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck akiwa ni Mbelgiji pia ambaye anaendelea kukiunda kikosi hicho kwa namna ambavyo ameweza kufikia mwafaka wa kuweza kuona namna gani. Karibu, kisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, kisha una subscribe, kubonyeza alama ya kengele, acha maoni yako yatasomeka na nitasoma kadiri ambavyo wakati utaturuhusu kuweza kufanya hivyo. Karibu tena, ungana nasi.
La mpira wa miguu Tanzania kimeridhia kwa kauli moja kusimamisha michezo yote ambayo bodi ya ligi na TFF wanaisimamia ikiwemo Vodacom Premier League, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo ya RCL kwa maana ya ile michezo ya mabingwa wa mikoa ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo vyetu vinne vya Kilimanjaro, kule Morogoro, Kigoma na kule Lindi ama Songea kama takuwa sijakosea. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia michezo yote ya ligi na mashindano yote yanayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi kuweza kusimama ili kuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazuio, lakini sio mazuio tu, bali na sisi kama shirikisho na sisi kama bodi tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba huo ugonjwa wa korona tunapambana nao ili kuweza kuutokomeza kwa kipindi hiko cha mwezi mmoja. Azimio la pili la kikao chetu ni kwamba kikao kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine, tuweze kuwasilisha hayo majina CAF kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndiyo maazimio manne ambayo kikao cha uongozi wa bodi ya ligi wameweza kufikia ili kuweza kutoa mustakabali wa ligi zetu na michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF. Asanteni sana, nashukuru.
La wachezaji wote.
Sisi tutakuwa kama wasimamizi tu, lakini moja kwa moja vilabu husika vitahusika na hilo zoezi la kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanashiriki ligi husika wako salama na hawawezi wakaleta madhara kwa wenzao, ili kuweza kuendelea kuteki hizo preventive measure katika kuhakikisha kwamba nchi yetu na ligi zetu zinakuwa salama.